Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni taarifa ambayo inasambaa sana mitandaoni baada ya jeshi la polisi kukanusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni ya kwamba Abdul ambaye ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzake waliweza kumteka na kumuua mtu na kisha kumtupa mto Jangwani. Kupitia taarifa ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni, ukipita kwenye baadhi ya mitandao kama Facebook na Twitter, kulikuwa kuna gazeti linaitwa Kishindo likiwa na picha ya Abdul ambaye ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa kuna mwili ambao uliokotwa siku za nyuma hapa, siku za hivi karibuni pale mto Jangwani. Asubuhi na mapema watu wanaona mwili umefungwa, na hapa kwenye gazeti pameandikwa kwamba pichani ni mwili wa mwanaharakati aliyekuwa akiikosoa serikali ya Samia mitandaoni kutekwa na kunyongwa na kundi la watekaji linaloongozwa na mtoto wa rais. Na pembeni wameambatanisha hapa picha ya Abdul ambaye pia ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kichwa cha habari hapa kwenye gazeti ni kwamba Abdul na kundi lake wamteka mwandishi wa habari, wamnyonga na kumtupa mto Jangwani. Sasa jeshi la polisi Tanzania limekanusha taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikidai kuna mwandishi wa habari ambaye ametekwa, kunyongwa na kutupwa katika mto Jangwani. Taarifa ya polisi imesema uchunguzi wa awali pamoja na ndugu wa marehemu ulithibitisha kuwa mwili uliokotwa Jangwani ni wa Salehe Shukrani, mkazi wa Magomeni Mikumi na mfanyabiashara wa mikate, ambapo ndugu zake walieleza kuwa marehemu alikuwa akisumbuliwa na kifafa. Aidha, wakafafanua zaidi kuhusu uchunguzi wa kitaalamu. Moja kwa moja hapa tupitie katika taarifa hii kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Kama unavyotazama imeandikwa kwa urefu zaidi tuweze kufahamu kitu gani ambacho kimetokea. Taarifa kwa umma. Kuna taarifa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na taarifa hiyo ina kichwa cha habari ambacho kinasomeka kwamba Abdul na kundi lake wamteka mwandishi wa habari, wamnyonga na kumtupa mto Jangwani. Maandishi hayo yanaonekana kama ilivyo hapo kwenye kitambulisho na pia kinaonekana kitu kinachoelea. Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuwa kitu kinachoonekana kinaelea kiliripotiwa tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 3 asubuhi kuwa ni huko Magomeni Mapipa chini ya daraja la Jangwani kuna mwili wa binadamu unaelea. Maafisa wataalamu wa kuchunguza matukio makubwa wakiwa pamoja na maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji walifika katika eneo hilo na kwa kufuata taratibu zote waliutoa mwili huo kutoka ndani ya maji. Wakati uchunguzi ukiendelea, ndugu wa mtu huyo walipatikana na wakaweza kutambua mwili huo kuwa ni wa Salehe Shukrani, mfanyabiashara ndogondogo ya kuuza mikate, mkazi wa Magomeni Mikumi. Pia walieleza kuwa ndugu yao huyo alikuwa na tatizo la kuanguka kutokana na kifafa kilichokuwa kinamsumbua. Pamoja na maelezo hayo, uchunguzi wa kitaalamu ulifanyika na mwili haukuwa na alama zozote ambazo zilionyesha kuwa alishambuliwa au kufanyiwa jambo lolote lile la kumzuru. Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutoa wito kwa jamii kuzipuuza, kuacha kuzisambaza na kushabikia taarifa za uongo na za upotoshaji kama hizo. Imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi wakikanusha taarifa hiyo ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni, lakini pia kwenye mitandao yao yote kijamii, Polisi Tanzania baada ya kuripoti taarifa hii ya kukanusha, wamezima upande wa comment ya kwamba hakuna mtu anaweza kutoa maoni yoyote. Lakini pia kwa upande wa mwanaharakati Mange Kimambi alichapisha pia taarifa hii na Watanzania pia hapa walitoa maoni tofauti tofauti. Basi kwa kuwa huku Polisi Tanzania wamezima upande wa comment, basi moja kwa moja tupitie hapa kwenye posti hii ya Mange Kimambi. Huyu wa kwanza anasema Polepole juzi tu aliongea kuhusu kundi la Abdul ambalo linahusika na utekaji. Huenda haya mambo bado yapo. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba inakuwaje mtu alianguka kwa kifafa halafu akajifunika kwenye gunia? Nani alimuweka kwenye gunia na akajitupa kwenye maji? Mtu anahoji hivyo kwamba kama alikuwa ana kifafa, nani ambaye alimuweka kwenye mfuko au kwenye alimviringisha kwenye tambara na kumtupa kwenye maji? Lakini pia mwingine anasema yaani mtu afe kwa kifafa kisha ajifunge kwenye gunia na kujitupa darajani? Hapana, hii ni mpya kabisa. Lakini pia mwingine anasema kwa hiyo alipata kifafa akadondokea kwenye kiroba na kujifunga. Lakini pia mwingine akasema kwamba hivi jeshi la Tanzania ndo limezidiwa kete na huyu dogo, sio? Lakini pia mwingine akasema kwamba kwa hiyo kwa sababu analo tatizo la kuanguka, akaanguka akafa, akajifunga kwenye kiroba, akajitupa jangwani. Okay, sawa. Lakini pia mwingine akasema kwamba ila jeshi la polisi limejua kutuvua nguo wa Tanzania. Lakini pia mwingine akasema alipofariki kwa kifafa ndo akafungwa kwenye kiroba, polisi wanatuchukuliaje wananchi? Lakini pia mwingine akasema kwamba limebaki kundi la wanawake wote na bodaboda, hawa watajitambua walau kidogo, tunakomboa nchi hii. Ndiyo kundi la watu wapumbavu ambalo limebaki yani. Lakini pia mwingine akasema kwamba sasa nani alimfunga kwenye kiroba na kumtupa kwenye maji? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu wamekuwa wakihoji kwamba kama mtu huyo, taarifa ya polisi nasema alikuwa na kifafa, nani ambaye alimfunga na kumtupa kwenye maji? Mwingine anasema kwamba alianguka alafu akajifunga kwenye gunia. Kweli polisi mnajua kutuchekesha. Lakini pia mwingine akasema kwamba mbona hawajakataa kama ana kundi, na kwa nini raia wa kawaida awe na kundi? Lakini pia mwingine akasema kwamba kwa hiyo jamaa aliangukia kwenye kiroba na kujifunga kisha akajitupa mtoni. Mnatuona Watanzania ni wapumbavu sana. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwa hiyo ndo akajifunga na hiyo sanda akajitupa, kifafa kikampata akifia akafia hapo, si ndio? Sisi sio mazamwamu wa kiasi hicho. Mwingine akasema kwamba shida ni mambo yanafanywa na polisi, inakuwa ngumu hata kuamini wakikanusha kitu. Na mwingine anasema kwamba kwa hiyo alikuwa na kifafa akajifunga shuka kwenda mpaka pale. Lakini pia mwingine akasema kwamba kamkamateni Abdul aperuke mahakamani, polisi acheni kuzua taharuki mitandaoni. Kwa nini hamjatuambia nani aliyemfunga na kumtupa kwenye maji? Lakini pia mwingine anasema kwamba wao wanakanusha washapata waliomuua au wanakanusha kwa mantiki gani? Lakini pia mwingine anasema kwamba jamani nyie, kuna watu na dhambi jamani. Jamani dunia tunapita jamani nyie, ubinadamu hamna. Ingilia kati Yesu ukute mkaka wa watu, ana watu wanamtegemea Mungu. Jamani nyie, roho imeuma, sijawahi kukomenti ila kuna vitu vinaumiza. Mungu upo, tunaomba utuangalie wa Tanzania kama ambavyo unavyonijibu nikisali, naomba ujibu maombi ya wengi. Huu katili gani binadamu mwenzako unamnyonga nyie? Yesu tunaomba utusaidie. Lakini pia mwingine akasema kwamba polisi Tanzania, siku mkijua reform tunayoitaka inawahusu hata nyie, hamtokaa mtetee maovu yanayoendelea na kumtetea kwa kuwa hazijaguswa familia zenu, lakini siku mkionja uchungu wanaopitia watu mtaungana na wananchi. Lakini pia mwingine akasema kwamba sasa hicho kifafa kilimkuta mtoni Jangwani akioga. Sasa kila mmoja amebaki na maswali yake, lakini polisi Tanzania wamekanusha ya kwamba Abdul pamoja na watu ambao wametajwa kwamba ni genge lake kuhusika na tukio hilo, na wakielezea kwamba mtu huyo alikuwa na ugonjwa wa kifafa, lakini pia ndugu zake waliweza kumtambua, na katika uchunguzi ambao umefanyika mwili ulikutwa hauna majeraha yoyote ya kwamba mtu alipigwa au kuteswa. Swali linabaki ni je, nani aliweza kumweka mtu huyo kwenye kifurushi, kwenye kiroba na kumtupa kwenye maji? Bado swali linabaki hivyo, na Watanzania wengi pia hapa wamekomenti hivyo. Lakini ukipita kwenye peji za polisi Tanzania kwenye barua ambayo wao wameichapisha taarifa hiyo, wamefunga upande wa comment, lakini mwanaharakati Mange amechapisha pia kwenye mitandao yake mbalimbali kijamii na watu wametoa hayo maoni. Tuliacha kwako Mtanzania pia utochee maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia kwa taarifa.